Every day's a grind day. 120 on the highway. You know every day's a grind day. 120 on the highway. I trapping, you know every day's a grind day. Doing about 120 on the highway. I trapping, you know every day's a grind day. Doing about 120 on the highway. I trapping, you know every day's a grind day. Doing about 120 on the highway. I trapping, you know every.
Dimbacrazy TV on set. Leo tuko hapa Ruaka Square, sixth floor, inaitwa Backroom, ndo wametuhost leo. Tuna highlight game ya Arsenal ndo inaendelea, don't mind the noise. Tutafanya job venye inaendelea tu. Leo nimejoiniwa na watu wawili hapa, nitacha introduce boss.
His Excellency DVJ Supreme in the building.
Watu wa timu ndogo wanachocha. Sema boss.
Naitwa Kiburi, mimi naitwa Thuku.
Inaitwa Kiburi. Thuku, karibu tena kwa show. Juu ya game na time tutaharakisha tena, poleni kuharakisha, but si content itakuwa. Nataka tu discuss zile games zilichezwa jana Premier League. First of all, haikuwa shocker, Liverpool have lost again to a mid league, to a team in the relegation zone after wamepigwa na Forest last week. What do you think of na walichapwa Anfield? What do you think about that game?
Mi Liverpool nilisema last time wana decrease, wanaendelea tu wakienda chini, value yao inaenda chini because whatever Klopp was doing, kila mtu asha cheki, unajua? Kila mtu amemsoma. Mane ndo alikuwa anafanya vitu zinakaa pale wase Mane, I don't think people understand value Mane alikuwa nayo. Mane alikuwa ule mse akipata ball anaangalia kwanza, vision yake ilikuwa impeccable, yani kila kitu anafanya saizi Bayern, you see every time akiwa pale ni either ana assist ama anafunga. Saizi kila mtu ameshikwa, Diaz bado ameumia. Hakuna mtu wa kusaidia hiyo team saizi. I don't think they are going to get better anytime soon. But the thing is, I don't want them to sack nani, Klopp. Wampatie time.
Wampatie time ya kurebuild.
Ya kurebuild.
You think he's still the man for the project?
Yeah. In January they should do something.
Injuries zao pia zinaweza kuwa zimeplay a big factor. I think they were lacking a few starters. Kina Thiago wako injured, wako na Diaz ako injured, Jota pia ako injured, who I guess they're the guys who are to replace Mane. Injuries zina play a part, squad depth, ama cause Mane haizi kuwa ni the only factor yenye sahii inafanya wakuwe closer to the relegation zone than they are to the top four.
The last time ulisikia Mane aliumia ni lini?
Enyewe, swali poa. Tuko unaonaje?
Venye tu Supreme amesema, venye Mane alitoka, I think it was a necessary move for them. Haikuwa na any gain, hawako wanahitaji hata hizo do zake. But also the team imemature, imefika mahali ya diminishing returns. Saa hizi either they bring new blood venye walileta hata Nunes, hakuna kitu atasaidia. They need an engine overhaul. Lakini for now Klopp bado ni great.
Engine overhaul. Is Klopp still the man as Supreme suggests?
Hiyo tu ni hata Arsenal tumekuwa tu on a downhill, saa hizi tunarudi. That's the cycle of life, but they need to do something about it. The sooner they do it, the better.
City went back to the top of the table momentarily. I'm sure you're a happy man considering the result hapa. 1-0 win. Ilikuwa ni kama ni pressure. Ederson had some work to do. What do you think about their chances sasa that Haaland is injured especially?
With Haaland out, I think pace it has slowed down, but obviously City is a team to watch. Is a work on a great. They don't depend on one person, but also as Arsenal fans ama Arsenal team, hatujacheza nao bado. So up until we do that, tutajua nani ndo bingwa.
Unaamini tutapelekana head to head?
Mbio mbio. If you win that game against Man City, I think we are unstoppable.
Another top four contender is Tottenham Hotspur. Walibahatika, tunaweza sema walibahatika, game ilisha 3-2 versus Bournemouth. Hii project ya Conte inakaa shaky shaky sana. What do you think?
Okay, Tottenham kitu inanibamba na hiyo team ni watu, kila mtu pale hujituma. Coach anaweza kuwa tactics zake haziko fiti vile, but the team itself, everyone involved pale anajituma. Especially when you have someone like Son pale ndani na Harry Kane anataka sasa yeye anataka akujiprove before the World Cup. So right now they are going to do amazing kwa hiyo pitch sahi. Just to make sure that everyone wants to play at the World Cup. Wame mention hiyo 55. 55, so supposed to mention 55 players. Ako hapo
Kuna teams zimemention kama Spain, De Gea amehata.
England bado, si ndio? Yeah. So I think everyone is trying to prove themselves. Yeah.
What do you think about hii project ya Spurs? Seeing especially ka kuna wase wana need something, anything, ni Spurs.
Kwa sababu wamekuwa na makocha wanoma wamecome in. I mean, Mourinho was there, ameshindwa. They've brought in Conte. He's looking like he's doing something. And now Sharks are wana circle. Real Madrid wanaangalia Son, wanasema, "Eh, ni aje?" Na Son mwenyewe atafikiria maybe just taishinda kitu na Korea, maybe it's time sahi and I'm 31. Harry Kane same. Bayern Munich are circling. Do you think it's a season where they have to deliver something and they have to scrap out games kama za jana, ama unaona bado they are a bit off?
Tottenham, they are on the rise. We have to call it truth where it is. But my biggest fear ama my biggest worry that that team, Conte is a good coach, no doubt. Hiyo tunayo tunampatia. But he has to make sure hata lose his key players, especially in January transfer. Already kuna rumors Harry Kane anaweza enda. Hata this time before the season ianze, already kulikuwa na hizo rumors. That guy amevumilia enough, amebeba hiyo team. If you remove Harry Kane or Son, any of the two players akienda, I don't think ataweza ku handle pressure ya half season. But for now they are doing good. Wako on a good run. Yeah.
Portable. Portable jana ilikuwa portable. Jana na aliskuliwa na students wake.
Imagine.
Chelsea wa they, okay. Nilikuwa naona kwa a few of the platforms, even kwa a few of the platforms, even the Chelsea supporters walikuwa very skeptical about team selection. Do you think it played a part, or is Brighton just looking to kill giants, seeing as to how wamepitia timu kubwa kubwa?
Vile tulipigwa season ikianza, hawa Sonduthi walituenjoy vibaya sana. Ati oh, mnapigwaje na timu ndogo kama Brighton sijui nini. Jana waliona 4. So on
On goal mbili, which was also funny.
Loftus-Cheek. Anyway, the thing is, Premier League hakuna timu ndogo. Hiyo ball vile inawekwa katikati hapo, it's what you do with that ball.
Yeah.
Once firimbi ikipigwa tu hivi, what you do with that ball is what matters. So ukienda hapo na mindset ati hii ni timu ndogo, mtapigwa. Yeah.
Chelsea. Najua wewe uko na maoni Chelsea.
Mimi nasema Chelsea, I would like to compare them with Arsenal. With their new coach, hata sasa ukiangalia Arteta, ile game iko na pressure, sometimes ana snap. Anashindwa how to deal with that, especially the first time reaction, like you are losing 2-0 up, how to come on top. But generally, team yao imekuwa na good run. Injuries zao ama anybody mwenye hakuwa jana key player ama that was a team selection consequence. He had his best 11, akachoose kwenda na hao. Brighton, it is the first time wamepiga big team. You remember there's a time Liverpool walikuwa I think 3 up. Waliwakujia zote 4-3, 4-3 dakika ya 70.
Waliwakujia, yeah.
So
I think pia wamekaza na City.
sana them, they know how to deal with that pressure. They know how where mko vulnerable and they exploit that. Na hivyo ndo walifanyia Chelsea jana.
Do you think Chelsea can come back versus Arsenal next weekend? Just kuruka tu.
Chances are no chances every like the positivity kwa side ya Arsenal because of our run and our performance, but with the game na hiyo game yetu ya Europa already tushaanza kupika burnout kwenye iko. So it's very lucky ama we are very lucky haikukuja kwa Premier League, because even if you look at the game ya Southampton, we are almost losing that game. Saa hizi let's see with this game how we'll redeem ourselves. Hiyo ndo itatupea momentum ya the next game sasa.
There's a team that deserves a mention. Newcastle. Newcastle is performing week after week after week. Na wana come up na some crazy numbers in terms of goals. Utapata wameshinda 4-0, wanaenda game ingine 4-0, 4-1. And tunaweza sema especially mbele wako lacking kwa sababu Saint Maximin ako nje bado na their record signing Isak is also not fit to play.
Yeah.
Are Newcastle really a team to contend ama they're just wanaamka kwa sababu unajua now wao ndo the new Man City in the league? Do you think maybe in 2-3 seasons ni team itasumbua Premier League?
Ukiangalia the chronological of things, hata West Ham you can't rule them out. Over the last 2-3 years they are climbing pole pole tu at their own pace. Saa hizi kila mtu ako na do kwa Premier League. You can't say ilikuwa like ile time ya kudominate Premier League. Newcastle with the right coach, same as West Ham, they are proving each season they are worth it. Yes.
We, maoni yako hapo on Newcastle?
I feel like they are on the ascendancy, but they need to play against the so-called big six that we can see where to gauge them. For me right now, siwezi sema more about them, but until I see them playing against City and Arsenal, United, yeah.
Okay, umeweka United hapo kivako, lakini tutakubali, we accept that one.
Yeah.
Wacha turuke sasa game za leo, na hii kuna moja inaanza, hatujaonyesha game, hatujaifanya show game ikiendelea. That's why mnasikia na mafans wana shout shout, but ni haki yao. Ine ni dimbacrazy, we don't follow the rules, tunafanyanga venye tunataka. Hii game sasa inaendelea sahii. Najua maoni yako sahii haiwezi kuwa biased since Martinelli by the way amescore kama mjui. Gabi goal of course, assist ni ya Saka. So our boys are doing well. Hiyo bao ilitengenezwa na 6 million only. So we only spent 6 million. Na hatuoni hizo ma zinaitwa ma Antony spin. Hizo ma Antony spin hazifanywi za 100 million. But ni bao. What do you think of our chances na hii game, na what do you think of the young boys again wame step up leo?
First of all, mnacheza na Nottingham, wako number 20, so msiringe sana.
Okay.
Yeah, but as a football fan, I have to be honest. Arsenal are playing really well, and it's a force to reckon with right now. Yeah, hata sisi najua uzuri tu ni Manchester United sisi hatujalingi. Hamtatuletea hiyo kelele, tutawapiga. But Arsenal for real is a I think they could be a title contender.
Your honest opinion.
Yeah, honest opinion.
Well, you heard it first. Make sure mcapture hiyo hapo. Supreme amesema Arsenal is a title contender. Hiyo msiwahi sahau.
They could be.
Ametupa aje hiyo hata yeye. So, Tuku, maoni yako hii game and our performances so far.
Before nani aendelee, kumbushe Nottingham Forest ilipiga Liverpool.
Nimeambiwa nikukumbushe na umesikia Nottingham Forest yenye unaita number 20 ilipiga Liverpool last weekend.
But Liverpool wanapigwa na timu ngapi?
Hata Manchester ni timu ndogo na ilipiga Liverpool.
Me first of all naweza taka tu ku bring out one point. It's a good thing like nani Supreme amesema. Hata nani Nottingham Forest ako number 20. If you look at our squad selection today, meaning tulikuja serious game. Hatukuja kuleta ile selection that you know this guy ako number 20. We are here to win. Na ukiangalia hata game yetu ya Europa this weekend, tulikuwa tumereserve some of the players up until venye kiliumana wakakuja. For this we are preparing for this game. So this shows that even if you are playing against number 20 na sisi tuko number 1, we are taking that chance seriously.
Gabriel Jesus is on a goal drought. Is it something you're worried about?
No, I'm not worried about that because if you see now game imeshift ikaenda kwa Saka, Martinelli, Odegaard. The season before I click tena they know how to balance and how to nani Jesus atakuwa na run pale. Bado tunafunga. That was the first game ya tumeenda bila kufunga bao. It's for this season hatujaenda any game without scoring. That was the first one. Already this one tushafunga. So as long as we keep scoring goals, it doesn't matter who scores.
That's a very good point.
Over the years, Arsenal has been playing so-called beautiful football. Lakini wakifika the final third, something just did not click. Now they have discovered what clicks hapo mbele. Because possession walikuwa perfect in almost every game they play. Lakini ikifika hapo, I don't know what happens.
Finishing.
Finishing ilikuwa inawauza. But now it's like they have discovered that the secret to their finishing.
Okay.
Yeah.
Quick prediction kwa sababu game ishaanza, iko 1-0 already. So quick prediction.
I'll give Arsenal 2-0.
2-0 win.
No, na 3-1.
3-1 to Arsenal.
Arsenal. Yeah.
That's good. Haya, wacha tuende game ya next.
Watu wakubwa.
Kuna timu kubwa inaitwa West Ham inacheza na katimu kuna timu kubwa inaitwa West Ham inacheza na katimu kanaitwa Manchester United. Manchester United wameanza kuonekana ni kama wana perform vizuri. Erik ten Hag ameonyeshana he's in charge. I think which was very important at Manchester United kwa sababu discipline imekuwa issue big sana, not just about Pogba or whatever. Unadhani hii season wako na chance ya anything?
Sioni wakiwa na chance ya kushinda any cup, but you must give credit where it belongs, sababu if you look at their season, the last 2 or 3 seasons amekuwa tu wakistruggle. This time, depending on the selection they are picking, hiyo ndo ina determine kama wanashinda game. If you look at the games zenye wame lose, hata game yetu ya Arsenal walituchapa, hata yes, we don't understand wenye walitupiga. It was hatuelewi.
Yenyewe hatuelewi.
Lakini if you angalia ile selection wako nayo, hiyo ndo inamaanisha venye game itaenda.
Yes. Nani Cristiano Ronaldo ni kama issue zake na coach zimeisha. I think this is a point where the club won, which means the fans won, kwa sababu Ikifika mahali player anafanya behavior kama hiyo in football, it was shocking, but there are some fans who seemed to again also support Ronaldo because of his history with Manchester United. But I think there is a very big statement from the club mahali walimtuma train under 21s na akakama aka apologize for Ronaldo and his ego. Do you think it's his time at Manchester is over, or do you think he has to humble himself now and be a part of something?
No, I don't think his time is over. I think his mindset has to change. He has to understand he's 37 years old. He has to understand he's one of the most iconic players on the planet. All those players kwa hiyo team look up to him. So he has to understand that his role at the team right now is no longer how it used to be a couple of years back. Right now, you see how it was with the Garnacho the other day.
Alimu inspire.
He felt so inspired to play with his role model. Yeah, that is what he should be doing right now. He should just focus on, yeah, of course he's going to score more goals. It's Cristiano Ronaldo. But he should not focus on being on the first 11. He should focus on making the team better.
Now, to go to today's game, Newcastle United, West Ham United is a team that plays a very physical game, and they have a very quick counter attack. Do you think it will affect how we, especially with Nani being out, Varane being out? Do you think Maguire will step in and step up? Ama defense yenyu mnaona itadeal aje na kina Antonio na kina Bowen?
Maguire has to step up. He's a captain. He has to step up. Unfortunately, he is our captain. So there's nothing we can do about it. But he has been training up. Ukimcheki Carrington is giving his all. Right now, he's really trying to prove himself to the England coach. Yeah, so I think he'll step up hapo nyuma. Alafu tukieka the likes of akina Martinez, kina Malacia, kina Lindelof, all those guys are coming correct. Yeah.
Maoni yako on the same? I think unajua huyo lazima akuwe na hope.
Lazima akuwe biased ni wa Manchester.
Lazima tunaitaga hope.
Me, if you ask me, today game itakuwa game ya mindset. Venye West Ham itacheza really determines how the results itakuwa. Number one, they would want to frustrate Man U. They know they are frustrated already. If they score first na waendelea hizo frustration, Man U won't be able to do a comeback. Already wao wanafeel hiyo pressure that they need to win that game. But if you look at West Ham, they are coming clean. They know they can win and they can use any tactic to win that game. So according to how Manchester itadeal na hiyo pressure, even if they don't score first half or they wascore wa kwanza, if you look at mtu kama Maguire already ana feel inadequate. Na ni mafans wanampiga hiyo pressure. Man U, hata Ronaldo mwenyewe ni venye tu hataki kuja back to reality ajue wenyewe siku hizi kuna wabaya kwa mtaa. You can't dominate the whatever every time. But if you ask me, time ya Ronaldo imeisha Man U. Already kuna new generation ime come up. Yeye hana hiyo energy, hana hizo tactics ako nazo. Sasa hii football inasomwa hata kwa book, hata kwa internet. Yeye mwenyewe ni mtu ameishi na hard work discovering those things himself, ashazi document how anazi improve na wanazifanya better with the technology. He has to accept sasa ashaanza kufika limits, ashaanza kuhit the ceiling, now he need to calm down. Ukiangalia mtu kama ukikuja, if you come to Arsenal, tulikuwa na hope sana na mtu kama Wilshere. But ilifika mahali pia akajiambia na hiyo knowledge yote na anything haku achieve, he can achieve it as a coach, as a mentor, somebody to guide others, because him already he knows it. He knows the game na ashajiprove.
Quick, quick, quick prediction for that game.
For me, 3-0.
Saka nje.
Naona Saka ametoka.
Hey. Ay, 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 ay. Shit. Anyway, okay, quick prediction.
So yeah, 3-0, clean sheet.
Clean sheet.
Yeah.
To United. Quick prediction.
1-1.
1-1. Draw. Wonderful. I think kwa sahi kwa sababu game inaendelea tutaendia show hapo. Maze, thanks for coming through again. Wewe unakuwaga number one Dimba Crazy supporter DJ. Sasa nataka ingie kwa Dex pale. Mimi niko huku sasa tunapeana majazi leo. You'll see the clips on YouTube. Thank you guys for following, subscribe, share. Ukiwa na comments rusha hapo chini tutazisoma mazee. Kama mnaweza taka tu visit location yenyu, tuambieni mahali mko. We will come and make a football experience like no other. Thank you so much Backroom for hosting us today. Cheers mazee, Dimba Crazy, we are out.
Hey, Mapema.